Bwana Yesu asifiwe sana. Mpendwa, ninakusalimu sana katika jina la Yesu Kristo katika siku ya leo. Matumaini yangu kabisa usalama tena mzima wa afya. Natumainia uko salama tena mwenye nguvu. Katika siku ya leo nimekuja na maubiri isemayo kwamba utamtambuaje nabii wa uongo ama utamtambuaje mtumishi wa uongo? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Utamtambuaje nabii wa uongo ama mtumishi wa uongo? Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Bwana laweka wazi jinsi gani waweza kumtambua nabii wa uongo au mtumishi wa uongo. Kwa maana kila jambo liko wazi katika neno la Bwana. Kila kitu kiko wazi, hakuna kitu ambacho kinachojificha katika utumishi au katika kazi ya Mungu. Hakuna kitu ambacho kinachojificha, kila kitu kiko wazi kabisa. Bwana asifiwe sana. Utawezaje kumtambua mtumishi ambaye ni wa uongo au ni wa kweli? Utamtambuaje? Bwana asifiwe sana. Kwa maana kuna watumishi ambao wanaonekana ni watumishi wa kweli kinje, lakini ndani ni mbwa mwitu. Mbwa mwitu. Kuna watumishi ambao wanaonekana ni wema machoni pa wanadamu, lakini mbele za Mungu ni uchafu sana. Yaani si watumishi wa kweli, si watumishi halali, watumishi ambao hawakwendi kadiri na vile ambavyo Mungu anavyotaka waende. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nitamshukuru Kristo na kumwita, basi aniwezeshe neno hili nihubiri kwa uwezo wake. Na kushukuru Bwana wa mbingu na nchi, Baba uwezai katika yote. Asante Bwana kwa kunisimamisha katika siku ya leo nikahubiri neno hili. O Bwana, ninaomba unifanyie wepesi nihubiri neno hili kadiri na vile upendavyo. Mkono wako Bwana uwe juu yangu, nami nijaze nguvu. Nawe Bwana ufanye wepesi pia kwa watu wako wakapate kulipokea neno hili, katika jina la Yesu Kristo ninaomba, amen. Basi utamtambuaje nabii wa uongo au mtumishi wa uongo? Kwa maana ni vigumu sana kumtambua mtumishi wa uongo na mtumishi wa kweli, ni vigumu sana, lakini ni rahisi pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni vigumu kumtambua mtumishi wa uongo au nabii wa uongo ambaye akutumwa na Mungu, ambaye atumikishwi na Mungu, ambaye Mungu amtumikishi. Ni vigumu sana, ni vigumu sana kumtambua mtumishi wa uongo. Ni vigumu sana, ni vigumu sana. Lakini tena ni rahisi sana kumtambua mtumishi wa uongo. Bwana asifiwe sana. Neno letu ni fupi, neno letu ni fupi. Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, jinsi ambavyo atakavyotaka Bwana, basi ndivyo tutakavyohubiri. Ni vigumu sana kumtambua mtumishi wa uongo na mtumishi wa kweli, na tena ni rahisi sana kumtambua mtumishi wa kweli na mtumishi wa uongo. Nitasoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura yake ya 18 na mstari wake wa 18. Nitasoma katika jina la Yesu Kristo. Mimi nitawaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao mfano wako wewe, nami nitatia maneno yangu kinywani mwake, naye atawaambia yote nitakayomwamuru. Hata itakuwa mtu asiyesikiliza maneno yangu atakayesema yule kwa jina langu, nitalitaka kwake. Lakini nabii atakayenena neno kwa kujikinai kwa jina langu ambalo sikumwagiza kunena, au atakayenena katika jina la miungu mingine, nabii yule atakufa. Lakini nabii atakayenena neno kwa kujikinai, lakini nabii atakayenena neno kwa kujikinai, lakini nabii ambaye atakayenena neno kwa kujikinai, kwa kujiona yeye, kwa kuona tu, kwa kuamua ya kwamba acha ninene hivi, kwa kuona ya kwamba acha ninene hivi, basi jua ya kwamba nabii huyo amenena tu kupitia mawazo yake, wala si kwa kupitia neno la Mungu, wala si kwa kupitia uwezo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nabii atakayenena neno kwa kujikinai, kwa jina langu, ambaye nabii atakayenena neno kwa kujikinai kwa jina la Bwana pasipo Yani ananena tu pasipo Bwana mwenyewe kuwa ananena juu ya mtu yule, basi jua nabii huyo hapo hapakaliki, wala nabii huyo si nabii ambaye ametumwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambalo sikumwagiza nabii yeyote ambaye nena neno ambalo Bwana wa majeshi Mungu aketie mahali pa juu palipoinuka hajamtuma nabii huyo, hakika amini ya kwamba hajatumwa na Mungu, bali ananena kwa uwezo wake tu, ananena kwa mawazo yake mwenyewe, alafu ya kusema kwamba Mungu amesema, Mungu amesema na Mungu hajasema. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Au kwa miungu yake, yani kwa miungu yake, au kwa miungu yake, au atakayenena katika jina la miungu mingine, nabii yule atakufa. Au atakayenena kwa miungu mingine, au atakayenena kwa miungu mingine, miungu mingine, miungu ni mingi. Unaweza ukawa hata unaweza ukachukua sanamu, unaweza ukawa unachukua sanamu ukawa unaabudu hiyo. Unaweza ukawa unachukua dawa, madawa, unaweza ukawa unachukua vitu mbalimbali na ukawa unafanyiza vitu vyako, ukawa unafanyiza vitu vyako, alafu ukawa kama vile mfano ambaye unafanya vitu ambavyo havieleweki mbele za watu, lakini watu wakawa wanaelewa mfano kama vile mfano wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini si Mungu ambaye anayeongea, bali ni mwanadamu anayeongea kupitia vile vitu vyake, kupitia ile miungu yake, kupitia ile nguvu ya miungu yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haongei kupitia nguvu za Mungu, bali anaongea kupitia nguvu za ile miungu yake. Anatabiri kupitia nguvu za ile miungu yake. Anatabiri kupitia nguvu za Mungu wa mbingu na nchi. Anatabiri kupitia nguvu za miungu yake. Bwana Yesu asifiwe. Naye Bwana akasema kwamba nabii yule atakufa. Nabii yule atakufa kwa sababu amejikinai. Kwanza anatabiri pasipokuwa uwezo wa Mungu. Anatabiri pasipokuwa uwezo wa Mungu. Anatabiri tu kwa mawazo yake. Anatabiri tu kwa mawazo yake. Anatabiri kwa mawazo ya Mungu. Anatabiri kwa uwezo wa Mungu. Anatabiri kwa neno la Mungu. Anatabiri kwa mawazo yake. Tena anatabiri kupitia miungu yake. Yaani anatabiri kwa uwezo kupitia miungu yake. Naye Bwana akasema kwamba nabii yule atakufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nawe ukisema sasa, ukijiuliza, ndipo hapa kuna kuja swali, utawezaje kumtambua nabii wa uongo? Utawezaje kumtambua nabii wa uongo na nabii wa kweli? Ndipo sasa utakapojiuliza, sasa mimi nitamtambuaje nabii wa ukweli na nabii wa uongo? Katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura yake ya 4 na mstari wake wa kwanza, Biblia inakuambia kwamba wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kama zinatokana na Mungu au la. Basi Bwana akasema alipokuwa akiwaambia wana wa Israeli ya kwamba nitawaondokeshea nabii, nitawatolea nabii, na nabii huyo na lolote ambalo atakalokuwa akilisema, basi aminini ni hilo, kwa maana ni mimi ambaye ninayesema. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sasa kukaja sasa kuwa Bwana akasema pia kama nabii yeyote akiongea kwa kujikinai kupitia jina langu, yani nabii yoyote ambaye anayetabiri, yani anatabiri kwa uwezo wake tu kupitia mawazo yake, alafu anasema Bwana anasema pasipokuwa Bwana kusema, au anatabiri kupitia miungu yake, kupitia uwezo wa nguvu za giza, alafu anasema kwamba Bwana anasema, basi nabii yule atakufa, basi nabii huyo atakufa, kwa sababu anatabiri pasipokuwa uwezo wa Mungu, anatabiri pasipokuwa uwezo wa Mungu, anatabiri pasipokuwa nguvu ya Mungu, anatabiri kwa nguvu zake, anatabiri kwa nguvu za ile miungu yake, anatabiri kwa nguvu za ule uchawi wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani anatabiri kwa nguvu zake, anatabiri kwa mawazo yake tu ya kwamba Bwana amesema, Bwana hajasema, Bwana amesema na Bwana hajasema. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kukawa sasa kuko maswali, wana wa Israeli wakawa wakijiuliza, sasa tutamtambuaje nabii wa uongo na nabii wa kweli? Tutatambuaje Bwana kama ni wewe ambaye unayesema au si wewe ambaye unayesema? Wakawa wanajiuliza maswali. Basi Bwana akawaambia kwamba, na ndivyo hapa ndipo kuna swali, wewe mpenzi mwenzangu, utamtambuaje nabii wa uongo au mtumishi wa uongo? Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nitakwambia kwamba kadiri na maandiko, Biblia yaweka wazi, neno la Bwana liko wazi, liko wazi, wala alijifungi, liko wazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni rahisi sana, nimekwambia ni rahisi sana kumtambua nabii wa uongo na nabii wa kweli.
Na ni rahisi sana na ni vigumu sana pia kumtambua nabii wa uongo, kumtambua nabii wa uongo na nabii wa ukweli, au mtumishi wa uongo na mtumishi wa kweli. Basi neno la Bwana laweka wazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Bwana laweka wazi. Ukisoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati mstari wake wa 21, neno la Bwana linasema ya kwamba nawe ukisema moyoni mwako, tutajuaje neno asilolinena Bwana? Ndipo nimekwambia kwamba sasa ukijiuliza ya kwamba nitajuaje nabii wa uongo? Nitajuaje mtumishi wa uongo ambaye si mtumishi wa kweli? Nitamjuaje? Nitamjuaje? Sasa Bwana akawaambia, nawe ukisema moyoni mwako, kwa maana utasema haya ambayo nayo kuhubiria hapo, utasema sasa mimi nitamtambuaje mtumishi wa kweli au mtumishi wa uongo? Nitamtambuaje? Basi nasoma kadiri na neno la Bwana jinsi alivyokuwa akiwaambia wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana akasema ya kwamba nawe ukisema moyoni mwako, tutajuaje neno asilolinena Bwana? Atakaponena nabii, atakaponena nabii, Bwana ndipo akasema, atakaponena nabii kwa jina la Bwana, lisifuate jambo lile wala kutimia, hilo ndilo neno asilolinena Bwana, kwa kujikinai amelinena huyo nabii, usimwogope. Yaani neno lolote ambalo nabii yule amelinena, nabii yule amelinena, mtu huyo ambaye anayetabiri, atakaponena nabii kwa jina la Bwana, hatakaponena nabii, kwa sababu nabii ananena kupitia jina, ananena kupitia jina la Bwana ili watu waamini ya kwamba ndiye Bwana wa majeshi amesema. Kumbe si Bwana amesema, bali amesema kupitia akili zake mwenyewe. Hajasema kupitia uwezo wa Mungu wa mbingu na nchi, bali amesema kupitia mawazo yake mwenyewe, alafu amefuatisha na jina la Bwana kwa sababu watu waamini ya kwamba Bwana amesema. Lakini Bwana akasema ya kwamba lisifuate jambo lile wala kutimia. Jambo lile ambalo ametabiri juu yako alafu alikutimia, jua kwamba nabii huyo ni Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo lile ambalo amelitabiri, jambo lile ambalo amelitabiri nabii huyo, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Likifuatisha neno lolote ambalo nabii yule amesema, kwa maana nabii atapitisha neno la Bwana ili watu waamini ya kwamba ndiye Bwana amesema, kumbe si Bwana ambaye amesema. Lisifuate jambo lile wala kutimia lile jambo ambalo amelikutabiria alafu likose kutimia, jua kwamba nabii huyo ni wa uongo. Bwana akasema kwamba ndilo neno asilolinena Bwana, ndilo neno ambalo asilolinena Bwana wa majeshi, ambalo nabii huyo ametabiri alafu linakosa kutimia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nabii yoyote ambaye anatabiri jambo ambalo alafu linakosa kutimia, jua kwamba nabii huyo anaongea tu kwa kujikinai. Amelinena huyo nabii, usimwogope. Usimwogope nabii wa uongo, kwa sababu hakulinena neno hilo kadiri na mapenzi ya Mungu, bali amelinena neno hilo kwa kufatana na uwezo wake kupitia mambo yake anayoyatenda. Na tena nitakwambia ya kwamba hata kama jambo lile imekuja kutimia, kuwa makini sana, haijalishi ya kwamba jambo lile litatimia au la. Bwana Yesu asifiwe sana. 100% kabisa. Najua nabii wa uongo akikutabiria kitu akiwezi kukutimia, kwa sababu si Bwana ambaye amesema, si Bwana ambaye amesema, bali ni yeye amesema. Bwana Yesu asifiwe sana. Bali ni yeye amesema. Bwana Yesu asifiwe sana. Bali ni yeye amesema, si Bwana ambaye amesema, ni yeye ndiye ambaye amesema. Kwa hiyo usimwogope nabii huyo, usimwogope nabii huyo, usimwogope nabii huyo ambaye anayetabiri jambo hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Utawezaje kumtambua nabii wa uongo? Nikisoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 7, Mathayo sura ya 7 na mstari wake wa 15, neno la Bwana linaniambia kwamba jihadhareni na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu uchuma dhabihu katika miiba au tini katika mibaruti? Vivyo hivyo kila mti mwema uzaa matunda mazuri na mti mwovu uzaa matunda mabaya. Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mti usiozaa tunda nzuri ukatwa ukatupwa motoni. Ndipo saa kwa matunda yao mtawatambua. Ndipo saa kwa matunda yao mtawatambua watumishi hao. Ndipo saa kwa matunda yao utamtambua mtumishi wa uongo au mtumishi wa kweli. Kwa matunda yake tu utayatambua. Viashiria vipo vya kumtambua mtumishi. Huyu ni mtumishi wa kweli na huyu ni mtumishi wa uongo. Huyu anatumikishwa na ibilisi, huyu anatumikishwa na ibilisi. Huyu ana Mungu wa kweli na huyu ana Mungu wa kweli. Vipo. Usidanganyike na mavazi ya mtumishi, usidanganyike na mavazi ambayo anayovaa, usidanganyike na maneno ambayo anayosema. Jua kwamba malaika wa ibilisi nao hujigeuza kuwa malaika wa Bwana, kuwa malaika wa nuru.
Kwa sababu waonekane machoni pa wanadamu ya kwamba ni wema, kumbe ni mbwa mwitu. Ndipo saa Bwana aliwaambia kwamba, aliwaambia wanafunzi wake, aliwaambia sababu walijua ya kwamba hawa watu watatokea. Jihadhareni na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu. Wewe mwanadamu hautamtambua mwanadamu mwenzako kindani yukoje. Anaweza akakwambia ya kwamba mimi ni mwema machoni pa Bwana, lakini kumbe ni uchafu. Anaweza akakwambia kwamba mimi ninasali sana, ukatambua mavazi yake jinsi ambavyo anavyovaa, ukatambua mwenendo wake jinsi anavyoenenda, lakini haujui ndani yake mna nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo ndiye mtumishi wa uongo, huyo ndiye mtumishi wa uongo. Kwa matunda yake utamtambua. Ndipo saa kwa matunda yao utawatambua. Matunda yake ndipo utamtambua. Mtumishi wa uongo utamtambua kwa matunda yake, kwa njia zake. Kwa njia zake ndipo utakapomtambua mtumishi wa uongo. Kwa yale ambayo anayoyatenda utajua tu matendo yake anayoyatenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo ndipo utakapomtambua mtumishi wa uongo. Hapo ndipo utakapomtambua mtumishi wa uongo. Nabii yoyote anayetabiri jambo kwa kujikinai, nabii yoyote ambaye anayetabiri jambo kwa mawazo yake, jua kwamba huyo siye nabii wa kweli, bali ni nabii wa uongo. Na jambo lolote ambalo anatabiri nabii huyo linakosa kutimia, jua kwamba ni nabii wa uongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikisoma katika kitabu cha Yeremia sura yake 28 na mstari wake wa 15, neno la Bwana linaambia kwamba kisha nabii Yeremia akamwambia nabii Anania, sikia sasa Anania, Bwana akukutuma, lakini unawatumainisha watu hawa maneno ya uongo. Basi Bwana asema hivi, tazama na kutuma uende zako toka juu ya uso wa nchi, mwaka huu utakufa, kwa sababu umenena maneno ya uasi juu ya Bwana. Basi nabii Anania akafa mwaka huo huo mwezi wa 7. Nabii Anania alitabiria watu maneno ya uongo, alikuwa akitabiria watu maneno ya uongo. Lakini hapo nabii Yeremia alikuwepo naye pia, akawa anasikia naye akakubali, akasema kwamba naam, basi kama ni hivyo basi Bwana atende, atende, atende jambo hilo. Lakini kumbe nabii Anania alikuwa anatabiri mambo ya uongo, na tena alikuwa akisema ya kwamba Bwana asema. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikisoma katika mstari wake wa 11 anasema kwamba Anania alipokuwa akitabiri maneno haya, ndipo nakwambia kwamba Bwana akasema kwamba nabii yeyote ambaye atakayekuwa akinena kwa kufuatisha jina langu, yani ananena nabii yoyote, kwa sababu nabii wa uongo hata nena ya kwamba hivi na hivi akose kusema Bwana asema. Atasema Bwana asema kwa sababu watu waamini ya kwamba Bwana ndiye anayesema. Ndivyo alivyokuwa akinena nabii Anania. Bwana Yesu asifiwe sana. Naye alikuwa akitabiri mambo ya uongo, ilikuwa si mambo ya kweli. Nikisoma hapa neno la Bwana linaambia kwamba naye Anania akanena mbele ya watu wote akisema, Bwana asema hivi, hivyo ndivyo nitakavyovivunja nira ya Nebukadnezar kabla haujatimia muda wa miaka miwili mizima na kuondoa shingoni mwa mataifa yote. Basi nabii Yeremia akaenda zake. Yaani nabii Anania alikuwa akitabiri mambo ya uongo, naye akasema kwamba Bwana asema hivi, hivyo ndivyo nitakavyo. Yaani alisema vitu kupitia vile ambavyo alivyokuwa vitu vyake. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa akitabiri si uwezo wa Mungu, bali alikuwa akitabiri kufuatana na jinsi ambavyo alikuwa akitabiri vitu vyake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Bwana akakuja kuongea na nabii Yeremia akamwambia kwamba wewe unatabiri vitu ambavyo si vya kweli, unatabiri mambo ambayo si ya kweli. Basi Bwana akamwambia kwamba katika mwaka huu utakufa. Akamwambia nabii Anania, na mambo ambayo nabii Yeremia alitabiri yakatimia huo huo mwaka na akafa. Basi nabii yoyote anayekutabiria mambo alafu anakuambia kwamba kesho utapata nyumba, kesho utapata kazi, kesho utaenda shuleni na utahitimu, sijui kesho utafanya hiki, kesho utapata mume, kesho utahubiri nchi mbalimbali, alafu vitu hivyo havitokei, jua nabii huyo ni wa uongo, si nabii wa kweli. Jua nabii huyo ni wa uongo. Na nikakwambia kwamba usitishike naye, usimwogope, kwa maana ni nabii wa uongo. Mwogope nabii wa kweli, si nabii wa uongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana mwenyewe akasema kwamba usimwogope kwa sababu si nabii wa kweli. Usimwogope nabii yoyote ambaye anayetabiri kwa kujikinai, nabii yoyote ambaye anayetabiri kwa uongo wake, nabii yoyote ambaye anayetabiri kupitia miungu yake, nabii yoyote ambaye anayetabiri kupitia nguvu za giza, nabii huyo usimwogope, kwa maana anatabiri kupitia uwezo wake, atabiri kupitia uwezo wa Mungu wa mbingu na nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu akasema ya kwamba jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi mazuri, lakini kumbe ndani ni mbwa mwitu. Ndipo saa kwa matunda yao mtawatambua, mtawatambua kwa matunda yao, mtawatambua kwa matunda yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa matunda yao mtawatambua manabii wa uongo na manabii wa kweli.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kila neno linalonena nabii wa kweli linatimia, linatimia, kwa maana ni Bwana anayenena kupitia mtumishi wake. Weni makini sana enyi wapendwa, weni makini sana, kwa maana usipokuwa makini hauwezi ukatambua nabii wa uongo au nabii wa kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Weni makini sana, kwa maana isije wakati ukasema ya kwamba mimi nilitabiriwa kitu fulani, lakini hadi sasa kitu hicho hakijatokea. Jua ya kwamba kitu hicho kinashindwa kutokea kwa sababu aliyekutabiria si nabii wa kweli, bali ni nabii wa uongo. Kuna watu wengi wametabiriwa mambo mengi, lakini mambo hayo hayajatimia. Ni kwa sababu mmetabiriwa na watu ambao si wa kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Nabii anakutabiria kila siku, anakutabiria kila siku, lakini mambo yale ambayo anakutabiria hayatokei, mambo yale kabisa hayatimii. Uwe makini sana, uwe makini sana na mambo unayotabiriwa. Kwa matunda yao mtawatambua watumishi wa kweli na watumishi wa uongo. Bwana awabariki sana na Bwana awe pamoja na nyinyi katika jina la Yesu Kristo. Amen.